Huduma ya upimaji wa Uviko 19 hazikuwepo katika jengo hili la upimaji wa vinasaba, ambapo ubalozi wa Marekani umefadhili kiasi cha shilingi bilioni 36 kurahisisha upatikanaji wa huduma hii kwa Watanzania. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Donald Wright anasema wataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama kudhibiti magonjwa mbalimbali.
That commitment that we have made for the last decades will not change. We're committed to continuing to work hand in hand with the Tanzanian government, hospitals such as Bugando to improve the health of the Tanzanian.
Maabara hii inaelezwa ni kubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo viongozi wanaeleza wazi itapunguza gharama katika upatikanaji wa vipimo vya Uviko 19.
Vinasaba na inapima pia kwenye changamoto hii ya COVID-19, Uviko 19. Kwa hiyo sasa hivi hamna haja ya kuchukua sampuli na kuzisafirisha. Sisi tuna sampuli zote za hapa zinashughulikiwa hapa hapa, na mikoa yenye changamoto inaleta sampuli zao hapa.
Upanuzi na kurenovate, lakini pia vifaa ambavyo vimewekwa pale tunapima vipimo mbalimbali, hasa vipimo vya ukimwi, viral load, lakini tunapima hepatitis na sasa hivi tumeanza kupima kipimo cha COVID-19.
Mkurugenzi wa taasisi ya Management and Development for Health MDH David Sando, wakiwa ni wafadhili wa utengenezaji wa maabara za afya mbalimbali nchini kwa lengo la kuboresha afya. Mkakati wao ni kuhakikisha huduma zinafikia wananchi wote.
Na hivyo tunasapoti maabara za mikoa zote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na ubora katika upimaji wa wingi wa VVU na huduma za HIV nyingine zaidi ya hii Uviko 19.
Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeendelea na ziara mkoani Mwanza kukagua miradi ya maendeleo iliyofadhiliwa na ubalozi huo ikiwemo sekta ya afya na masuala ya ujasiriamali. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.